Bidan, mkaribishe.
Asante. Thank you, Kuzo. Tuko na ndugu yetu kutoka pale Embu, kiongozi wa kitaifa, the former Speaker of the National Assembly, the former Attorney General, our brother Justin Bedan Muturi. Mwambie hi bro. Hi bro. Mwambie hi bro. Karibu Meru bro.
Tuskers oye! Harambee! Huku namna gani? Harambee! Tumeamua mtu anaitwa William Kipchirchir Arap Ruto ni nyumbani tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao. Hebu nionyesheni mtu anaenda nyumbani kutoka hapa Meru. Na tunasema hivi, William Ruto, ile madhambi umefanya yote nchi hii, kwanza risasi ya kwanza ya kupeleka nyumbani, risasi ya pili kupeleka jela, kupeleka kotini, risasi ya tatu jela, ya nne ile mali yote umeiba kwa Wakenya tuchukue turudishie wananchi hawa, kwa sababu ni mali yao. Ndio sababu masomo yamezorota kwa sababu ya wizi. Ndio sababu matibabu yamezorota kwa sababu ya wizi ya Kasongo. Kasongo anatuambia kila siku, oh, ati iko kitu inaitwa kazi majuu. Badala ya tutengeneze industries hapa. This is an agricultural country. We should be doing value addition in our agricultural subsector. Badala ya kufanya hivyo, anatuambia watu waende, wengine anauza kule Urusi. Watu ambao hawajafanywa training ya kijeshi wanapelekwa huko wanauawa. Alafu Kasongo mwenyewe na watu wake wale Warusi wakilipa, wao ndio wanajua hiyo hela inaenda wapi. Si mmeona jana kina mama zaidi ya 50 wamepeleka petition pale bungeni, wanadai waulizwe, waonyeshwe watoto wao wako wapi. Mimi nimekuwa nikisema tangu asubuhi, sababu vita imeshuka hapa Uarabuni, hapa Middle East, wale wa Kenya ambao wako huko, wale wanataka kuja nyumbani, serikali ya yoyote ulimwenguni inapeleka ndege, inawabeba watu wake, inawarudisha nyumbani kwa usalama. Hapa kwetu Musalia Mudavadi, harambee! Wacha ndugu yangu Kalonzo akule miraa kidogo. Wacha aanze tula. Yes, ni mzuri. Nimesema serikali, Musalia Mudavadi ameambiwa na Ruto ati aambie wa Kenya watoto wetu wale watu kuu wako kule ati wajilipie ndege kama wanataka kutoroka kwa makombora anapigwa kule, wanaambiwa kama unataka kurudi ujilipie ndege. Hiyo ni serikali kweli ama ni mnyama? Tunataka kutoa amri hapa. Wewe Ruto lazima uwajibike.